Ramula kaunti ya Siaya wamepinga vikali mpango wa kampuni ya mwekezaji mmoja wa madini wa kuhamisha wenyeji kutoka shamba eneo la Kowiti Ongili mpakani mwa Vihiga na Siaya. Wakizungumza kwenye hafla ya kutoa maoni iliyoandaliwa chini ya sheria ya NEMA, wakazi hao wamesema hawatakubali kuhamishwa kutoka mashamba yao na kuenda kwingine kwa minajili ya uchimbaji madini. Kwa sasa wanataka gavana wa Vihiga Fred Ottichilo na gavana wa Siaya James Orengo kuingilia kati, wakiapa kwamba hawatakubali kuhamishwa kutoka kwenye mashamba yao.
Na ni jambo la kuhuzunisha, jambo la kutoa watu machozi. Wamama na shida, tujui kesho yake, hatima yetu hatuelewi kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunalia, ikiwa inaangukia masikio ya mtu yeyote ambaye anataka kuwa wa msaada kwetu, ninaomba kwa heshima sana gavana wetu wa Siaya, gavana wetu wa Vihiga, jambo hili linahusu gatuzi mbili la huku na kule. Njooni hapa chini, msemezane na raia ambao waliwapigia kura.
Pale ulizaliwa ndio pale utakaa na ndio pale utashikwa.
Saa hii nasikia watu wanataka kuhama sijui nini. Hii makanisa wote yote ya Ramula na wenye walikuwa wako hapo ndani wanashiriki hapo wataenda wapi?
Sasa na mimi ni mke wa miaka 70, na mimi ni mjane, na mimi niliwachwa na watoto, na hii shamba yangu inachukuliwa, na hii sasa nitapeleka wapi watoto wangu hii?
Kujifunza zinaweza leta athari kwa nini? Kwa area. Sasa hiyo ndio kitu walikuwa.
Ni afueni kwa zaidi ya wagonjwa 300 kutoka jamii ya Samburu waliokuwa na matatizo ya macho na kufanyiwa upasuaji miezi miwili iliyopita, kwani wengi wao wamerejeshewa uwezo wao wa kuona. Afisi ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo ya Samburu.